Habari gani nyote, asalamu alaikum. Karibikeni pambe, tuna jambo letu. Habari gani nyote, asalamu alaikum. Karibikeni pambe, tuna jambo letu.
Tayib, nyinyi mmeharamisha watu mziki, mkatoa na dalili kuwa ni haramu. Badala yake nini? Nahnu naqulu kama qala Sheikh Al-Albani, Al-Qur'anu khairu badil. Hakuna badala bora kama Qur'an. Sikiliza Qur'an, utapata utulivu katika moyo wako. Hakuna zaidi ya Qur'an. Na saatan fasaa, utaka kusoma mashairi, soma mashairi, si haram, lakini si kwa naghma hizi wanazozifanya kama muziki kabisa. Na sasa hivi mpaka adhkar pia zimekuwa zaimbwa, radhitu billahi rabban, kisha yatiwa na mziki ndani. A'udhu billah, nyimbo. Na nyote mkubaliana mimi, yule ambaye ashasikia radhitu billahi rabban kisha apigwa mziki ndani yake. Mziki na adhkar zilizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii sasa ni istihza na kutupa mipaka katika uovu. Hii ni katika shari ya masikilizi. Ukisikiliza, muombe Allah akuepushe na shari hii. Hii ni shari. Walianza polepole, wakaona kusikiliza peke yake haitoshi, wakaingiza na video. Sasa wanafanya acting, huku ile nyimbo yapigwa, huku watu wafanya acting, alafu yatolewa clip, kisha yule ni kama waimbaji, yani ni copy vile waimbaji wanavyofanya na wao pia wafanya vile vile. Hawataki kuachwa nyuma, hawataki kuachwa nyuma, sababu yule mwimbaji watoka kwenye clip yake, kisha yeye waimba na action zile anazozifanya, kama na bendi lake la kucheza, na huyo ana bendi la wajinga wajinga wake wale, kama yoimba kuhusu mama na nini, utamwona mtu huyo na mama na mwanamke hivi ndio mama, yani ko naye na nini, unaona. Na kama aimba kuhusu vijana, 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 vijana waimba sasa, vijana wa sunna, sio? Wewe uko kwenye sunna, vijana wa sunna, na yule kijana wa sunna onyesha beba vitabu eti aganyiza barabarani, hata kama ni kweli kwa mfano. Sasa hii itaingia kwenye nini? Kwenye riya. Nasallallahu alafiyata wassalam.